Mheshimiwa Rais, wafanyabiashara waliposema wanabanwa, wanafungiwa maduka, Mheshimiwa Rais akasema wafungulieni maduka wafanyabiashara, hataki kuona makufuli kwenye milango ya wafanyabiashara. Machinga waliposema wanapigwa na jua kwa kuzurura, Mheshimiwa Rais akaagiza wajengeeni machinga wakae kivulini, na mpaka sasa machinga wa Dodoma wanamshukuru, wanakaa kivulini. Vyama vya siasa vilipopiga kelele na kulia hatufanyi mikutano, Mheshimiwa Rais akasema waachieni wafanye mikutano ili waseme sera zao kwa sababu anazijua. Mheshimiwa Rais, ndugu Katibu Mkuu, wananchi waliposema, wazazi waliposema madarasa hayatoshi, watoto wanakaa na banana, Mheshimiwa Rais akasema nitaleta fedha kwa ajili ya elimu. Tumemwona huyu mwanafunzi anaonyesha sasa wanafunzi wanakwenda shuleni. Lakini wazazi waliposema hatuna fedha kwa ajili ya kidato cha 5 na 6 kuwalipia ada, Mheshimiwa Rais akasema waacheni wasome bure, serikali italipa. Nani kama Samia? Wanafunzi wa vyuo vikuu waliposema mikopo haitoshi, Mheshimiwa Rais akasema nitaongeza fedha, na ameongeza fedha. Mheshimiwa, wanafunzi wa vyuo vya kati waliposema hawapati mikopo, wanashindwa kwenda kusoma, na sisi Dodoma tunajengewa chuo kinaitwa Dodoma Technical na vingine. Mheshimiwa Rais amesema wao watapata mikopo, acheni wazazi wapumzike. Wazazi mnasemaje juu ya Samia? Hamlipi tena, watoto watapata mkopo. Mheshimiwa Samia oye! Wakulima waliposema hatuna maji, Mheshimiwa Dr. Samia akasema nitaleta miradi ya umwagiliaji. Sisi tuna miradi inaendelea hapa, nimemwona Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, tunashukuru sana. Miradi Mpwapwa, miradi Chemba, miradi Bahi, miradi Chamwino. Ndugu Katibu Mkuu, tuliposema watalii ni wachache na hivi ilitoka kwenye Uviko, Mheshimiwa Rais akasema nitafanya Royal Tour, na sisi Dodoma tumefaidika. Sasa hizi tunajua Mkungunero, tunajua Sagasaga na maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Rais, tuliposema hatuna uwezo wa kujenga viwanda vikubwa, lakini sera au mpango wa miaka 5 wa nchi yetu unasema kuongeza idadi ya viwanda ili kutoa ajira na kuongeza mapato kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais alisema nitatembea dunia nzima kutafuta watu wa kuja kuwekeza Tanzania na kuhakikishia usalama na amani.